Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Muwe chumvi na nuru. Acha maisha yenu yamfanye mtu mwingine ahisi kiu. Kuwa nuru katika giza la mtu mwingine. Acha kuwaza sana, na ninakwambia Mungu atakutendea mengi zaidi katika dakika 5 kuliko ungalivyofanya katika maisha yako yote. Ninasisimka sana juu ya yale nitakayowafundisha usiku wa leo. Si kwa sababu sijawahi kuyafundisha mbeleni, kwa sababu nimeyafundisha. Lakini kwa kweli nimekuwa nikiombea hilo usiku wa leo, hatimaye mtausikia. Unaona, kwa kuwa tunaketi kitini na kusikiliza ujumbe fulani haimaanishi kwamba tunauelewa. Ndiposa Mtume Paulo alisema hainisumbui kamwe kuwaambia habari zile zile tena na tena, kwa sababu kusema kweli tunahitaji kusikia mambo yale yale tena na tena na tena. Na wakati mwingine karibu mara 25 utakapousikia kitu fulani kitachipuka na utasema oh, na ni kama ni jambo jipya kabisa kwako. Lakini Mungu tayari amekupa jambo hilo mara kadhaa. Sasa nitaanza katika Mathayo sura 24 kifungu cha 4, na inahusu ishara za siku za mwisho ambazo nadhani sisi sote yamkini tunajua tuko katika nyakati hizo. Sasa ninajua kila kizazi kinafikiri kiko katika nyakati hizo, lakini jambo moja ni la hakika, tunakaribia mwisho kuliko kizazi kingine chochote. Na kila mtu wakati wote anapenda kujua ishara za nyakati za mwisho zitakuwaje. Basi ukisoma Mathayo 24 na utazame yale yanayoendelea duniani leo, hakika lazima utasema tuko karibu sana na mwisho wa dunia. Jambo moja, na haisemi hivyo hapa, lakini inasema kwamba kutakuwa na udanganyifu mwingi sana. Na tunajua udanganyifu unatoka kwa Ibilisi. Jana usiku tulisema kwamba udanganyifu maana yake ni kuamini uongo. Tunadanganywa tunapoamini uongo. Kama kwa miaka mingi katika maisha yangu niliamini kwamba ningekuwa na maisha ya kiwango cha chini kwa sababu baba yangu alikuwa amenidhulumu kingono. Niliamini tu kwamba unajua, hali hiyo ilikuwa imeniharibu na imeharibu maisha yangu, na chochote ningewahi kuwa au nitakachokuwa singeweza kuwa, hayo yalikuwa yamepotea. Basi unaona, huu ulikuwa uongo, lakini kadri nilivyouamini, basi huo ndio uliokuwa uhalisia wangu. Na nilipotambua kwamba Mungu angeniponya, na si kuniponya tu, lakini kama ningemtumaini angenilipa. Biblia inasema atanilipa kwa ajili ya aibu ya ujana wangu. Mungu ndiye anayetufidia. Lakini ukiendelea kujilipia madeni yako mwenyewe, jamani, ukiendelea kujaribu kujilipa madeni yako mwenyewe, basi Mungu hawezi kujihusisha na kufanya hivyo kwa ajili yako. Ndiposa anatuambia tusamehe na hata tupite hapo na tuwapende na kuwaombea maadui zetu. Si kwa sababu anastahili hayo au si kwa sababu ni rahisi kwako, lakini kunamsaidia kufanya kazi. Hebu niwaambie kitu, Mungu anapofanya kazi katika maisha ya mtu, ibilisi vile vile hutoka njiani, kwa sababu Mungu atashinda. Lakini Biblia inasema katika siku za mwisho udanganyifu unaokuja duniani utakuwa wa hali ya juu sana, hivi kwamba kama Mungu asingalizifupisha kwa ajili ya wateule, kwamba hakuna mtu yeyote, sasa eleweni haya, hakuna mtu angaliyeweza kuvumilia uongo unaokuja duniani. Tunafaa kufungua macho yetu na kutambua kwamba tunaishi katika siku za hatari sana. Lakini siogopi kwenda na kuishi kwa sababu nipo mikononi mwa Mungu. Siko mikononi mwa Ibilisi, nipo mikononi mwa Mungu, na nipo mikononi mwa Mungu kwa sababu ninajua jinsi ya kufanya kazi na Mungu kumzuia Ibilisi, si ili asiweze kunishambulia, bali ni ili tuweze kumzuia asishinde. Wakati anapojaribu kunishambulia, adui atatujia kwa njia moja na atatoroka mbele zetu kwa njia saba, ikiwa tunajua jinsi ya kumpinga inavyopaswa. Kwa hivyo Kuanzia kifungu cha 4 inasema, walitaka kujua mambo haya yatakuwa lini? Tunafaa kuangalia dalili zipi? Kwa hiyo Yesu aliwajibu, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hiyo huwezi kuchukulia kwamba huwezi kudanganywa, kwa sababu ninakuhakikishia unaweza. Hakuna mtu hapa ndani ambaye yuko kiroho sana kiasi kwamba haiwezekani wao kudanganywa. Ndiposa katika Biblia nzima inatuambia tuwe macho na tuombe na tuwe macho na tuwe waangalifu na tuwe tayari. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi sehemu mbali mbali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Sasa tuna zaidi kile kinachoitwa majanga ya kiasili leo kuliko wakati wowote ule. Nafikiri, yani isipokuwa wawe hawakuwa na njia ya kuripotia majanga hayo hapo zamani, na yamekuwepo muda wote. Lakini huduma yetu inajihusisha katika kuwasaidia watu katika majanga 168 ya kitaifa katika miaka michache iliyopita. Houston kulikuwa na mafuriko mwaka mmoja uliopita, na sasa wamekumbwa na mafuriko tena. Mvua ya inchi 30, viwanja vya ndege vimefungwa, watu waliokuwa njiani kuhudhuria kongamano hili hawakuweza kuabiri ndege zao. Kimbunga hapa na moto pale. Na nafikiri mwaka jana tulikuwa California, kulikuwa na moto mwingi huko Redding. Kuna watu wengi sana ambao wanaumizwa, na watu wanashangaa na kusema, basi mambo gani haya? Mungu yuko wapi katika haya yote? Na unajua kuna andiko linalosema kwamba kadri dhambi zinavyoongezeka ndipo, sasa sikilizeni haya, dunia inaugua ikisubiri ukombozi wa wana wa Mungu. Kwa hivyo nafikiri dunia yetu inaugua, nafikiri inalia kwamba hata haiwezi kudumu kwa muda zaidi ikiwa imelemewa na mzigo wa dhambi na hali ya kutoamini katika ulimwengu leo. Sasa nitawaambia ukweli, hata ingawa niko mbele ya mamilioni ya watu kupitia runinga, niko huko nje hivi wakati wote. Ninaishi maisha ya kutenga kwa kiasi fulani, na yamkini hiyo inaonekana ajabu, lakini naishi hivyo. Na ninapoongea na watu katika huduma, watu ambao ni kama walio hapa na pale na wanajihusisha na mambo mengi zaidi kuliko mimi, kusema kweli, wakati wote nimehisi kana kwamba nahitaji kubaki kwenye kazi yangu na kufanya kile ninachohisi kwamba Mungu anataka nitende, kukaa kwenye njia aliyonipa nienende kwayo, na mambo yanakwenda vizuri, sitajaribu kuyarekebisha. Kwa sababu wakati mwingine unatoka na kujihusisha na mambo mengi, isipokuwa uwe na nguvu sana, na watu wengi wanazo. Ni rahisi kuzongwa na mambo ambayo kwa kweli hayana maana yoyote kamwe. Lakini baadhi ya mambo ninayosikia ni kama ni ya kipuzi sana. Yaani kusema kweli ni kiupuzi tu. Yaani mtu aliniambia kitu leo, na hasa alinionyesha mtandaoni juu ya kundi moja la watu ambao wakati mmoja walikuwa Wakristo wenye nguvu sana, na sasa wanaungama dhambi zao kwa mimea. Na nikajisemea, oh, sasa ninajua haya yatanitia shidani, lakini mtu anahitaji kuambia ukweli wa mambo. Mungu aliumba huo mmea, na mmea hauwezi kusamehe dhambi zako. Na kwangu mambo hayo ni ya kufedhehesha. Nawaza, mtu anawezaje kuamini hivyo? Ndiyo maana inabidi tuendelee kuhubiri ukweli na kuendelea. Unajua, si kuupamba pamba na si kujaribu kuufanya uwe mtamu na mzuri ili kila mtu aupokee. Ukidhani kwamba mimi ni mkali wakati mwingine, basi unafaa kuwa umemsikia Yesu akihubiri. Alisema, enyi kizazi cha nyoka, enyi nyoka, nyinyi nyote ni kundi la wanafiki. Makaburi yaliyopakwa chokaa yenye mifupa ya watu waliokufa. Mimi naona mimi ni mzuri sana. Mimi huwa nalitetea jina la Mungu Wakati mwingine mimi na Chris Ken tulikuwa madukani tukinunua vitu pamoja siku moja. Basi tukaingia katika duka moja, tulikuwa tunatazama vitu na nikasema kwamba tunatembea, na akasema unafanya nini hapa? Basi sisi ni wahubiri na tunaandaa kongamano, na akasema oh, ndio, mimi pia niko kiroho. Mara kusikia hivyo nikahisi nimemakinika, ni kama oh, uko kiroho. Hakusema kwamba ni Mkristo, alisema niko kiroho. Na kwa hiyo tuliendelea kuongea kidogo, na kisha akatoa tusi kubwa, na kisha akasema oh, samahani, lakini alisema kusema kweli nafikiri pia Mungu huongea matusi. Haya, sasa nawaka moto, nitalinda jina la Mungu. Niliegemea kwenye kaunta na nikasema Mungu hasemi matusi. Na Chris Ken akaegemea mbele yangu kiasi na akasema lakini anawapenda watu wanaotoa matusi. Na yale Mungu alinena nami baadaye ni ulikuwa unajaribu kumsafisha samaki na hata bado hatujamnasa bado. Kwa hiyo unajua yeye ni mwinjilisti moyoni mwake na alitaka kumfanya msichana okoke, na mimi ni mwalimu na ninaamini ukomavu wa kiroho na nilitaka nyoke papo hapo. Lakini kuna mambo ya ajabu huko nje. Bwana tuonee huruma. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Na unajua Wakristo sasa ndio watu wanaoteswa zaidi duniani. Na hali hiyo imefika hapa pia. Hapa Marekani, nchi hii ilianzishwa ili watu waweze kuwa na uhuru wa kidini. Na sasa kila aina ya dini ina uhuru isipokuwa Wakristo. Na ni afadhali tusimame kidete na kupigania haki zetu kwa njia sahihi, si kwa njia ya fujo, lakini kwa njia sahihi, au tutazipoteza. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, jambo linalotendeka leo, nao watasalitiana. Eleweni haya, watasalitiana na kuchukiana. Na hayo ndiyo yaliyonigusa zaidi sasa hivi. Kuna hasira nyingi sana na chuki na uhasama na hukumu na kukosoana na masengenyo na kutosamehe na uchungu na kisasi. Na kwa sababu ya hayo, kanisa halina nguvu. Upako hukaa mahali palipo na amani na umoja. Na hatuna kitu ikiwa hatuna upako wa Mungu. Na baadhi yenu pengine hata hamjui upako ni kitu gani. Upako wa Mungu ni wa thamani sana na ni nguvu zake na uwepo wake katika maisha yako. Biblia inasema ikiwa una upako huna haja ya mtu yeyote kukufundisha. Sasa hiyo haimaanishi mwalimu kama vile mimi ni mwalimu. Hiyo ni zawadi katika mwili wa Kristo, lakini inamaanisha huna haja ya kumwambia mtu mwingine kukwambia kile cha kufanya wakati wote, kwa sababu uwepo wa Mungu katika maisha yako utakuonyesha ikiwa uende kushoto au kulia, ikiwa useme ndio au useme hapana. Unahitaji upako wa Mungu si kwa ajili ya kuhubiri tu, bali unahitaji upako wake kuweza kulea watoto, kwenda kazini na kurudi nyumbani ukiwa na akili timamu. Nitasema hayo waziwazi, hutakuwa na upako wa Mungu na kisha umchukie mtu wakati huo huo. Sasa ninajua huu si ujumbe wa kwanza mliowahi kuusikia juu ya kuwasamehe watu, na sitaongea juu ya hayo peke yake usiku wa leo. Lakini ikiwa bado unawakasirikia watu na kuendelea kuwa na hasira, basi bado unahitaji kuusikia ujumbe huu kwa sababu hujauelewa bado. Na ninajua tunasema, lakini hujui walichokifanya. Haijalishi. Na sisemi hivyo nimuumize mtu yeyote. Bila shaka uchungu wako ni muhimu na yale uliyopitia ni muhimu. Lakini ikiwa Yesu anaweza kututendea kile alichotutendea, alikufa kwa ajili yetu wakati tulikuwa hata tujali. Jamani, msiniangalie hivyo tu kana kwamba hamjui ninazungumzia nini.
Hakuna mtu ambaye amenifanyia makosa makubwa kama yale niliyomfanyia Mungu. Na ananisamehe tena na tena na tena na tena. Na chochote anachotupa anatarajia tukitoe. Hii ni sasa, mnaniamini? Wangapi kati yenu mnaniamini? Hebu niwaambie kwamba ninaamini kwamba hili ni moja ya matatizo makubwa tuliyo nayo duniani leo. Ni chuki yote na hasira. Ni mbaya sana. Ni mbaya kabisa. Watu wanachukiana kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, wanachukiana kwa sababu ya kanisa wanalosali, wanachukiana kwa sababu hata hawajui ni kwa nini wanachukiana. Yaani watu wamekasirika tu. Nafikiri watu wamekasirishwa na yale yanayoendelea ulimwenguni na hawajui wafanye nini juu ya hilo, kwa hivyo wanamkasirikia kila mtu. Na lazima mlipinge hilo, lazima mjitenge na hilo, sharti muwe waangalifu juu ya hilo, kwa sababu kila wakati unapoumizwa hisia zako na ukasirike, basi unajitia mikononi mwa Ibilisi kila wakati. Katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza, nadhani ni kifungu cha 10 na 11, Paulo alisema tunasamehe ili shetani asipate nafasi. Humsamehe mtu kwa sababu ni rahisi, unamsamehe kwa sababu hutaki ibilisi apate mlango wa kuingia maishani mwako. Niliomba kabla sijakuja hapa, nilisema Mungu tafadhali naomba watu wasikie kile nitakachosema usiku wa leo. Yaani ninataka muweze kusikia kweli. Ninataka muelewe kabisa ili muende nyumbani na kufanya mabadiliko. Sitaki mtu yeyote atoke kwenye kongamano hili akiwa amemkasirikia mtu. Je, mna chembe ya imani juu ya hayo? Sijui. Yaani nasikitika, lakini siwezi kuwafundisha mafundisho rahisi tu usiku wa leo. Yaani ikiwa unataka ujumbe rahisi, basi nenda mahali pengine. Usiku wa leo tunakula nyama na mboga. Sasa jamani, nakaribia kufikia ile sehemu ninayoipenda. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sasa kifungu cha 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapunguka. Hiyo ni moja ya ishara ya siku za mwisho, kwamba upendo wa watu wengi utapoa, kwa sababu wanazongwa na uovu wote unaoendelea duniani na matatizo yote duniani. Na kwa hiyo sote tumekasirika na unajua tumemkasirikia Mungu, hatuelewi na bla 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 bla. Na kile tunapaswa kufanya ni kutambua kwamba ni ibilisi, ni ibilisi, ni ibilisi. Hebu mtu na aseme ni ibilisi. Ni yeye. Natambua kwamba upendo ndio aina kubwa zaidi ya vita vya kiroho. Sasa tafadhali eleweni hili, tunazungumzia juu ya jinsi ya kumshinda ibilisi, na ninataka kuambia kwamba kuna njia moja ya kuushinda uovu, na hiyo ni kwa kuwa mwema, kutenda mema, kuwapenda watu, kutoa, kusaidia, kutumika. Kama nitategemea jinsi sura zenu zilivyo ndipo nijue kama mnaelewa ujumbe huu au la, basi niko kwenye shida hapa juu. Itabidi nipate mtu ambaye yuko kwenye ukurasa wa kwanza pamoja nami, na unajua, huenda nikaruka kutoka hapa jukwani na kusema tunahitaji kubadilika na tunapaswa kutojifikiria sana na tusiwe kana kwamba tuko juu ya dunia.
Biblia inasemaje? Ikiwa unataka kuwa mwanafunzi wangu na kunifuata, sharti ujikane mwenyewe, usijiangalie mwenyewe na usiangalie yale unayopenda, na ujitwike mzigo wako unifuate. Na pengine unajisemea, nini kitanifanyikia? Nitawaambia kile kitakachofanyika. Ikiwa utajisahau na umtumikie Mungu kwa kuwatumikia watu, Mungu atakuja kwa mlango wa nyuma na atakutunza, na hayo yatakuwa zaidi ya yale ungeweza kujifanyia wewe mwenyewe. Endelea, ninawahimiza mdhubutu kumjaribu Mungu na muone ikiwa hatafanya kazi nzuri zaidi ya kukutunza kuliko ulivyowahi kujitunza mwenyewe. Jamani, nimeishi miaka mingi, miaka mingi. Ninawaambia, niliwahi kuishi maisha ya ubinafsi na ya kujiweka mbele. Oh, nilisisimka sana nilipogundua juu ya imani, kwa sababu nilidhani naweza kutumia imani yangu kupata kile kitu nilichotaka. Na Mungu akasema, sasa kwa vile sasa nimekufundisha imani ni nini, nitakuonyesha kile ninachotaka utumie imani hiyo kufanya. Na si lazima upate kila kitu unachokitaka. Jamani, furaha haitokani na kupata kila kitu unachokitaka. Furaha inatokana na kutoa na kutumika na kuwafanyia watu vitu. Nilikuwa sina furaha na sina furaha na sina furaha, na kama huduma yangu ingekuwa ningefurahi, na huduma ilikuwa na bado sikuwa na furaha. Nilikuwa sina furaha na sina furaha. Na hatimaye nikasema, Mungu, nimefanya kazi hii ya kanisa kwa miaka 20. Kwa nini bado sina furaha? Na Bwana we alinijibu. Alisema, kwa sababu we ni mbinafsi. Ninashangaa ikiwa kuna mtu mwingine hapa ndani pengine alihitaji kuwa hapo wakati nilipoomba hivyo. Na mimi je? Na mimi je? Na mimi je? Lakini Chris aliniambia jambo la kusisimua leo tulipokuwa tunazungumza haya. Alisema, pengine unahitaji kuambia watu upendo ni nini. Kwa sababu angalia, tunapenda iskrimu na tunapenda paka wetu na tunapenda sinema na tunapenda nyumba yetu na tunampenda Mungu, tunawapenda watu na hupendi ice cream. Unaweza kuipenda, unaweza kupenda ladha yake, lakini hatuipendi. Na ninaona tunahitaji kuelewa upendo hasa ni nini. Upendo ni kitu unachoweza kukiona na kukihisi, na kinaweza kukugusa na kinaweza kuwagusa watu wengine na kinaweza kuyabadilisha maisha. Upendo unaweza kukubadilisha na unaweza kuwabadilisha watu unaowapenda. Hebu niwaambie kitu, ikiwa wewe ni Mkristo, basi wewe uko salama, unaenda mbinguni. Kwa hiyo, hebu niwaambie kitu, kusema kweli, kwa malengo yote na nia, wewe mambo yako yamekwisha kukamilika. Jina lako li katika kitabu, makao yako yanajengwa. Na uko hapa kwa lengo fulani. Na si kujaribu kujifurahisha mwenyewe, ni kufanya nuru yako iangaze. Jamani, muwe chumvi na nuru. Acha maisha yenu yamfanye mtu mwingine ahisi kiu. Kuwa nuru katika giza la mtu mwingine. Acha kuwaza sana, na ninakwambia Mungu atakutendea mengi zaidi katika dakika 5 kuliko ungalivyofanya katika maisha yako yote. Na utafurahi sana, hutaweza kamwe kujivumilia mwenyewe. Nafikiri wengi wetu tunaamini kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho alizozizungumzia Yesu katika Biblia. Na katika neno hili linasema kwamba wakati huo upendo wetu kwa wengine utapunguka. Lakini tunaweza kushinda hilo kwa kumfanyia mtu mwingine kitu kizuri. Tunapoenenda katika upendo wa kweli, tutapokea furaha ya kweli.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.